Sasa Labani, mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja, kama hautojali. Nilikuwa naomba twende kwangu tukakae wote.
Eh?
Nilikuwa naomba twende kwangu tukakae wote.
Yaani mimi niwe nakaa nyumbani kwako? Hapana. Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Wewe una mwanaume wako. Sasa mimi nitawezaje kukaa pale nyumbani kwako?
Siwezi penda pengine, sababu moyo unaujua, au tupendo utoneshwe mana.
Lengo langu la kutafuta ni kukupatia tu kiasi cha pesa kidogo kiweze kusaidia kunyoa na mambo mengine. Shika, mbona kama unaogopa?
Mimi nahisi, yani ninachokihisi mimi hapa kwa haraka haraka, huenda akawa ametoka kidogo kwenda kuonana na wanaume. Yaani wewe niamini mimi hilo kabisa. Kwa sababu kama sasa hivi ndugu yangu muda huu inabidi ukae ndani, kila kitu kipo ndani. Kuna TV, unaangalia TV, makolokolo sijui ya kupika pika sijui na nini, vitu vyote viko ndani. Hata kama ungesema mtu unatoka unaenda dukani unarudi chap chapu. Kwa sababu mimi nimefika hapa kabla sijakupigia simu ujue wewe, nimekaa sana hapa. Nimekaa hii nadhani ni lisaa hii, lisaa linaelekea lisaa na nusu. Sasa lisaa na nusu hata kama mtu kaenda dukani kuchukua vocha kuchukua maji chap chap karudi. Lakini hii mpaka inafika lisaa ndugu yangu, kama mtu kaenda kwa mwanaume chumbani. Kwa hiyo unaweza kukuta lisaa lenyewe linafika na nini, ndio unakuta mimi napata wasiwasi ujue huenda ikawa shemeji yangu akawa amefungiwa kwenye chumba cha mtu. Eh, bosi wangu. Haya sawa basi, wewe kama unakuja hebu fanya haraka haraka, fanya haraka haraka ndugu yangu. Ah, sawa. Usikate simu bosi. Nilikuwa na jambo la mwisho hapa. Yani jambo lenyewe kwamba mimi unajua kazini kwetu kule sijapokea mshahara. Kwa hiyo sasa nilikuwa na shida na shilingi 2000 ndugu yangu, kama hutojali bosi wangu. Samahani lakini. Unanitumia 5,000? Ah, shukrani sana bosi wangu. Unajua mimi ndo maana bosi Alex mimi nakukubali sana. Unajua wewe ni mtu fulani hivi, mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, na ndio maana mimi ninavyoona mkeo anakunja kunja kona na napenda sana nikupe taarifa zake ili mradi tuishi vizuri bosi wangu. Haya sawa, mimi sing'oki kwako hapa mpaka ni pate message ya muamala hii. Kama atarudi kabla hujanitumia muamala basi nitakupa taarifa. Haya bosi wangu, usiondoke mpaka nione muamala wako hapa. Bosi Alex. Ah! Ubarikiwe baba. Haya bosi wangu. Hawa ndo matajiri.
Hiyo hela itakusaidia kunyoa, maana hata nywele zako hazijakaa vizuri, na itakayobaki itakusaidia kwenye mambo mengine. Niko nyumbani. Labani, mi naomba niende nyumbani, ila kikubwa zaidi, kesho naomba tukutane hapa. Jitahidi, sawa?
Sawa, usijali.
Anaitwa Bosi Alex. Nimepokea shilingi 6,000. Ah, bosi katuma ya kutolea bwana. Bosi kubwa. Wewe unakimbia nini sasa? Aya, njoo hapa. Njoo hapa.
Lakini kaka, mimi sijakukosea chochote ujue. Hata siku ile nilivyokuwa nimesimama na mwanamke wako nilikuwa simwambii kitu chochote kibaya. Nilikuwa namuuliza tu kuhusu kazi, kwa sababu mimi natafuta kazi ya kufanya hapa ili niweze kukidhi mahitaji yangu. Wewe ukachukulia vingine.
Wewe si mtoto wa kiume? Mbona unadhalilisha jinsia yako sasa? Au wewe mtoto wa kike? Kama shoga unasema. Hem, njoo hapa. Nimekwambia njoo hapa, afu unaanza kutoa maneno yako kibao. Unaongeongea shanga, unaongeongea nini sasa? Njoo hapa nimekwambia. Oa mzee, njoo. Wewe si mwanaume, njoo tumalizane kiume hapa. Oa babu, sogea hapo. Hivi wewe ni mgeni kwenye mtaa?
Ndiyo kaka, mimi ni mgeni. Na ndo maana unaona huwa nazunguka kila siku natafuta kazi ili niweze kukidhi mahitaji yangu. Nafikiri siku ile wewe utakuwa ulinielewa vibaya.
Wewe Pimbe, nimeuliza swali kidogo afu naona unatoa maelezo kibao sana. Afu maswala ya shida shida sijui unatafuta kazi fulani, hizo ni shida za kwako wewe. Nisikilize kwa makini. Naomba utege sikio lako na usitege kalio. Si ushasoma? Mimi mpaka sasa hivi ndoa yangu imeharibika. Nimeachana na mke wangu. Na sababu kubwa iliyonifanya mpaka mimi niachane na mke wangu ni wewe. Ni wewe. Sasa basi, pona pona yako mimi sitaki niuone katika macho yangu tena. Yaani namaanisha hivi, kwenye huu mtaa wewe uame. Yaani nikija kuonana na wewe macho kwa macho, oya, hii jamii yote mimi itakuja kunipa lawama. Haya, naomba nikifumba macho yangu na kufumbua nisikuone hapo mbele yangu, upotee. Ah, sitaki kuongea chochote. Nishakwambia nikifumba macho yangu nikifumbua upotee. Oa, nimefumba macho mzee, bado upo hapo mbele. Yule mshamba eh.
Labda leo nimekuja kujua jambo moja tu kutoka kwako, hususan maisha yako ya nyuma ilikuwaje kuwaje mpaka uko hivyo, maana sielewi maisha yako.
Sawa madam, hakuna shida wewe kutaka kuyajua maisha yangu, lakini ninachokihofia hapa ni usalama, kwa sababu wewe ni mwanamke wa mtu, na mimi kitu ambacho sikihitaji ni kukusababishia wewe matatizo ama mimi mwenyewe kujisababishia matatizo. Ko Mimi nahisi hapa hakuna usalama barabarani kabisa hapa. Nahofia sana.
Kuhusu hilo wala usijali, usalama upo wa kutosha.
Sawa. Bana, mimi maisha yangu nilikuwa mjini kule. Nilikuwa mjini, nilikuwa naishi na mwanamke mmoja hivi ambaye kifedha alikuwa anajiweza kidogo. Nikawa nakaa naye hivyo mdogo mdogo, lakini kwa bahati mbaya, si unajua yani maisha, likatokea la kutokea, akahitajika kurudi kijijini mkoani kwao huko. Baada ya kurudi kule, miezi ilipita mingi tu, kama minne hivi kama sikosei. Kwao akurudi tena. Ukiangalia huku mimi nilivyokuwa nimebaki sina kazi yoyote, yani nilikuwa namtegemea yeye tu. Siku zikaisha za kodi, nikafukuzwa pale na mwenye nyumba, ikabidi niingie mtaani kujitafuta sasa mimi mwenyewe najipambania sasa mimi kama mimi. Nikabahatika kukutana na binti mmoja alikuwa anaitwa Pendo.
Dadangu, huyu hapa ndo mfanyakazi wa ndani niliyemleta. Huyu anatusaidia saidia usafi usafi hapa na pale, kazi ambazo sisi hatuziwezi. Anaitwa Labani. Labani, huyu ni dadangu anaitwa Maureen.
Na. Oh, nimefurahi kumfahamu.
Kwa hiyo mdogo wangu, umepata ujasiri wapi wa kumleta mkaka ndani humu?
Kwa hiyo baada ya yote hayo, wakati tunakaa pale tukabahatika kuwa na mahusiano, yani mimi na Pendo tukawa na mahusiano, lakini Pendo alikuwa na dada yake mmoja, huyo alikuwa apendezwi kabisa, yani hataki kuniona, alikuwa ananinyanyapaa.
Hivi unanichukuliaje? Glasi hamna? We kijana, glasi hamna humo ndani. Kwenye kabati glasi zimeisha. Na kuongelesha wewe kinyago wewe usiokuwa na haya, glasi hamna.
Hata mshahara anatoa baba. Wewe kinachokuuma haswa ni kipi?
Na ninavyohisi kati yako na Labani kuna kitu kinaendelea. Kama vile mnataka kutengeneza mahusiano. Pendo, Pendo, usipokaa makini.
Kwaona mahusiano yetu yakawepo humo humo ndani, lakini kiubishi yani. Lakini Mungu sio Asumani, wanasema. Kwa bahati mbaya ikaja ikatokea tena majanga, mimi nikatakiwa kurudi kijijini. Lakini yule Pendo nilimwacha akiwa ni mjamzito na mimba yangu.
Kwa hiyo mlipotezana na yule mdada akiwa mjamzito na mpaka sasa hamjaonana. Ningependa kujua ni muda gani hapa katikati umepita bila kuonana.
Hapa ni miaka 2.5 hivi hatujaonana.
Natamani kujua stori ya miaka 2.5 ulivyoenda kijijini, maisha yako yalikuwaje? Maana ni ngumu mtu kutoka mjini kwenda kuanzisha tena maisha mapya kijijini. Lakini tuachane na hayo. Mimi nimekutafuta, kuna kazi nataka nikuunganishie. Sasa mbona hujanyoa? Si nikupa hela ukanyoe wewe.
Ah, samahani madam kwanza kwa hilo. Kwanza mimi nishukuru tu maana nimefurahi sana kusikia unataka kunitafutia kazi. Nina furaha ambayo kusema ukweli siwezi nikaielezea hivi kwa maneno. Lakini kuhusu kunyoa, samahani bana. Unajua niliangalia ni sawa ulinipatia hela ili niweze kunyoa na maelezo mengine ulioniachia, lakini mimi nikaona hakuna haja ya kunyoa kwa sababu mimi bado natafuta kazi, sina hela. Yaani kusema labda kila siku na uwezo wa kuingiza hata buku tu, sina hiyo kazi. Kwa hiyo ikabidi niache hiyo, niwe na meki meki kidogo kidogo napata chakula mpaka pale ambapo nitapata kazi ya kufanya. Samahani lakini kama nimekukwaza, maana nimeenda kinyume na maagizo yako.
Ila labda ninaonekana wewe ni mchumi.
Tunakaribia kufika.
Haya. Lakini mimi nishachoka, yani macho hapo yanauma. Nahisi na kichwa kama kinaanza kuniuma mdogo mdogo.
Sasa unajitahidi, tunakaribia.
Wewe ni mwanamke wa mtu. Kwa nini unaleta umenifunga vitambaa tambaa?
Nina maana yangu ya kufunga kitambaa. Hata sina wasiwasi. Wewe Labani, kuna tatizo gani jamani? Mbona shindwa kuelewa Labani? Hebu niambie tatizo ni nini? Wewe Labani, imekuwaje? Niambie basi jamani, shida ni nini Labani?
Moyo unajua hautopenda utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa